Ubungo pale mimi nimelala sana pale darajani.
Wale kwa wale watoto ambao wanahitaji msaada.
Pale nimelala pale sana, nimeshinda sijui wapi. Bichi Mbezi nani bichi kule kwa safi kule baharini kule nimeenda sana. Unaona? Yaani ni historia kubwa sana, ni ndefu sana ya maisha yangu. Ni ndefu, nilishindwa nikafeli. Naona nikarudi tena nyumbani, kurudi nyumbani mzozo hivi na hivi, umeenda kutafuta hakuna chochote ulichopata, eti mziki mziki. Wengi hawakuamini, wengi waliamini mimi napoteza muda.
Hadi wazazi pia.
Yani hapo nakwambia hakuna ambaye mimi aliyenisupport katika maisha yangu bila mimi mwenyewe. Hakuna hata mzazi, yani kwanza wazazi wangu hakuna ambaye aliyenikubali. Ila mtu aliyenielewa kidogo, sio kivile, kidogo ni mama. Hata mama mwenyewe alikuwa anasema napoteza muda, atakiwa nitafute pesa. Ila mimi niliamini sana kwa kile ambacho mimi ninachokitafuta kinaweza kunibadilisha au kuniweka katika sehemu fulani. Ndio maana sikuchoka kupambana. Unaona
Simu sasa hivi kutoka kwa mama vipi? Anakubali ambacho leo unavyoenda mjini? Au hajaona?
Anashangaa. Of course sasa hivi namtumia hela, ajue inatokea wapi.
Acha.
Walai mwanangu, kweli natuma hela, hata juzi kati nimetoka kumtumia hela mwenyewe anafurahi.
Kama shilingi ngapi hivi?
Nilimpa tu kama laki hivi, 100,000.
Acha dogo leo.
Walai, hata kama sasa hivi sema ni usiku, ingekuwa mchana tungempigia, ungemsikia.
Maisha yamebadilika kiasi hicho ndugu yangu?
Hamna, ni yaani katika maisha yangu mimi naangalia sana, naangalia familia yangu. Mimi sifanyi kwa ajili yangu mimi, nafanya kwa ajili ya maisha ya mamangu. Unaona, mimi nimekuwa katika maisha magumu sana. Nimepitia, hata mimi shule sijasoma, yani nimeisha darasa la 7 hapa. Sijaendelea sana kutokana na hali duni ya nyumbani, mazingira magumu. Unaona?